Natoka pande gani?
Si wanatoka
Wanakuja mpaka huku.
Hii yote ni kaburi ambayo iko na nafasi.
Kuna mguu ya gari si vile ilikuwa eh?
Ati?
Ardhi iko na distance kiasi ile.
Shamba ya ni 22 and a half, na hii ingine ni ya wenyewe.
Ndio kaburi ndio hiyo na mahali tumechimba tutawaonyesha.
Ndio ile tofauti.
Kwa jina Abdulqadir Sharif Abdullahi, chairman ya Somali Council of Elders, na nasikitika wakati nimesikia kaburi amekatazwa Muislamu na hali mtu anataka kuzikwa shamba ya mutu, na mutu ya misho ya kuzikwa hiyo kaburi ni dada yetu ambaye nakaa mama yake karibu na misikiti nakaa, ambaye ni Mborana. Na kawaida ya Kambi Sharif, mtu akifariki huwa kila yumba, mtu mkubwa, kila yumba anashukuliwa 100. Kama ni mtoto, kila yumba nashukuliwa shilingi 50. Sababu yake bao ya kuweka karfani ya kuweka wale wanashimba kaburi, mkate na chai ile wanakula yote, si mwenyewe mwenye kuifiwa ndio nalipa, wananchi ndio nalipa. Na sisi wananchi wa Asharaf iko hapa, ndugu zetu wanasema Asharaf nakataa kaburi, na hiyo sio Uislamu, na hiyo sio ukweli, hiyo ni urongo mtupu. Mahali watu wanazozana ni shamba ya gurupu wanataka kuzika, na hata sisi hatujaona maiti, tunaona watu iko na mayundo na kijiko na nini na shimba, ndio tumeona, ndio watu wameona. Hakuna mtu ameona maiti, na kama mtu anakufa Muislamu, naelezwa watu naelezana, iko maiti, kaburi iko komiti yake, ardhi ni kidogo, usiku wa mtu ile ya misho karibu yake ndio nabangiwa. Hakuna mtu amesema iko mtu nakufa. Watu nafamia shamba ya wenyewe na wanaanza kushimba na inatendeka mambo isiyofaa, na watu wamelete ukabila. Ukabila, kitu naitwa ukabila si kitu mzuri, si kitu mzuri. Watu wanasema hawana ardhi, Asharaf hawana ardhi yoyote. Asharaf naishi mahali, Asharaf iko na plot, Asharaf iko na shamba. Sasa si hata kabila ingine iko na plot na iko na shamba, na hata hawa wenzetu wanasema namna hiyo. Ikikatwa kijiji ya Asharaf mara nne, mara moja ni hawa wengi sana hawa, na wale tunaishi nayo wanaona madhambi ile hawa wanafanya, na wale wanagombanisha wananchi ni watu wawili, watu tatu. Si kabila ndio mbaya. Kabila ya Borana hapana mbaya, kabila ya Asharaf hapana mbaya, hakuna kabila mbaya. Mtu muhalifu ndio mbaya, na nimesema fulani na fulani na fulani na najulikana na kama ulama ya Waislamu na mabadri na Wakristo, tafadhali sana tokeni mahali muko bobote katika Isiolo, kujeni muone, msimambiwe urongo.
Hata watu ya serikali msimambiwe rongo jamani. Mtu naenda radio nasema bala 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 bala, na hali kesi yake iko mudhara, kesi yake iko mudhara. Nataka kuhalalisha hiyo shamba, ati mutu yangu imezikwa. Wakati watu naenda kotini aseme mafuba yangu iko hapa. Madhumuni ya hiyo huyu mtu kuzika watu hapa, madhumuni yake ni hiyo. Na mimi sioni haja gani ya wananchi ingine kupigana au kuingiana au kuleteana shida. Tafadhali sana, mtu yoyote mwenye kutaka ukweli, awe Somali, awe Borana, awe Meru, awe Turkana, awe Samburu, tafadhali kujeni muangalie, muonyeshwe mahali gari imepigwa kio yake, watu mahali wanatubiana mawe, watu mahali wanashimba, yote kujeni muone. Amani ni mzuri, amani ni mzuri. Wakati unachoma nyumba ya mtu moto, ujue yako pia itachomeka. Amani ni amani, amani inasaidia mtu yoyote. Wewe kama unaona hii Asharaf au wale wengine ndugu zao ni nguvu zao kidogo, jamani, amani ni mzuri, amani ni kitu mzuri. Naomba serikali yetu tukufu, serikali yetu tukufu, hakuna haja waangalie wafamizi, walaghai, watu navamia shamba ya wenyewe. Serikali ni wa kuchunga mali ya watu, watu na mali yao, watu na mali yao. Sasa mtu moja iko kesi karibu 40 au 30, yote ni ya ardhi, naongoza watu kusababisha maafa. Kwani serikali iko wapi? Wananchi iko wapi? Wananchi iko wapi? Hata yeye mwenyewe lazima iko na ndugu, na ndugu zake inafaa wamwambie, we keti, hapana fanya namna hiyo, hapana fanya namna hiyo.
Tunasema hapa Kambi Ashraf ni cosmopolitan, kabila yote inapatikana, lakini la kushangaza ni kwamba juzi kuna watu ambaye walikuwa na nia gani, sijui walikuwa na nia gani, wamekuja katika kwa shamba la mtu na wakapatikana wakiwa wanaanza kuchimba kaburi, na watu ya media tayari mumeona distance ya kaburi na ile mahali watu walikuwa wamepigania kiasi ile iko. Tunasema mtu asitumie jina ya Uislamu vibaya, mtu asitumie maiti mbaya, kwa sababu hiyo kaburi tumeitenga kando ni ya maiti. Hakuna siku mtu ambaye yuko hai ataenda kuishi ndani ya kaburi. Kaburi ni ya maiti na maiti hawazozani. Kwa hivyo mimi ningependelea maiti apelekwe kwa wenzake, sio kwa shamba ya mtu, na tusije tukaharibu, tusije tukatumia jina ya kabila kwa sababu ya mtu anataka mpango yake fulani, asije akatumia kwa jina ya kabila. Jana tulikuwa tunaangalia mambo ya social media, watu walikuwa wanaongelea juu ya 2000. Mumesahau ya 2000, mumesahau ya hii. Sisi tunasema maiti apelekwe kwa kaburi na shamba ijengwe na wenyewe. Hakuna wakati unataka kuweka maiti kama beacon. Hiyo ni mbaya sana. Usitumie maiti kama beacon ya kuhalalishia ardhi. Kwa hivyo sisi sana sana hiyo ardhi ni eka 23. Eka 23 ndio mtu anataka kuweka maiti. Ni eka 23.5, 23.5 acres, na inamilikiwa na watu zaidi ya 300 ambayo wanaishi pale, na walikuwa sometimes walikuwa wanatumia kama shamba, lakini kwa sababu ya kiangazi na nini na hawakuwa na boreholes, hawakuweza kupanda kwa sababu ya kiangazi. That's why inaonekana ni kama ardhi ambaye ni idle, lakini ile kitu mimi nataka kuambia sio ardhi idle, ni mahali wamama walikuwa wanajipanga, walikuwa wanapanga panda mboga yao kidogo. Kwa hivyo tunasema hiyo sio kaburi, hiyo ni shamba ya watu, na watu wasitumie jina ya Uislamu wasemekana Ashraf, oh, wamekataa kuzika maiti yetu, wamesema bora ni kafiri. Tunasema hiyo ni uongo.
Kwa sababu tuna Waborana wengi tunaishi na hawa, sio mara ya kwanza kuzika hawa kwa hii kaburi yetu, tuko tayari kuzika naye. Hata katika dini ya Kiislamu, mtu hata akiwa mgeni ambaye atakufa katika tauni yako, ni lazima Waislamu wa hiyo area wazike. Hiyo ni jukumu iko kwetu, sisi tumefunzwa na dini yetu, na tuko tayari kuzika mtu yoyote Muislamu ambaye tutapata maiti yake azikwe, na hakuna siku tunaweza kataa kaburi. Kwa hivyo mimi ile kitu ningependa kuomba serikali, kama watu wanaongea juu ya violence ya 2000, mmesahau ya 2000, sijui hapa ina majority, hii ni minority, minority, majority must rule minority, vitu kama hiyo ndio sisi tunaona kwa social media. Tusiuawe kwa shamba yetu, tusiuawe kwa sababu ya kutaka kugrab shamba yetu. Mkitaka kuzika maiti 10 kwa siku, tuko tayari, kujeni, pelekeni, iko na utaratibu kwa misikiti, itangazwe, tutayarishe sanda, tutayarishe vifaa vya kuchimba kaburi, tutayarishe watu wa kuchimba kaburi, na mkuje mzika maiti yenu yote kiasi ile mnaweka. Sisi tunataka kusema, nilikuwa nasema hii, nilikuwa nasikia mtu akisema ulama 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 gani hawatembei kwa ground, wanaenda wanaongea kama wanasiasa. Ulama ya Isiolo tunataka wafanye salh, wafanye islah katika Uislamu, wakuje watembee, waangalie tunazozania nini, wasije wakapiga propaganda kama wanasiasa. Hiyo sio kazi ya ulama, hiyo ni kazi ya wanasiasa. Kwa sababu ile maneno zinaongelewa hapa usiku, watu hapa wako na hofu na unajua mtu akiambiwa mwili yako imekatazwa na akaambiwa wewe ni kafiri, hiyo ni maneno mbaya, hiyo ni hate speech, hiyo ni maneno ambayo inaleta uhasama. Tayari tumetishwa, tumeambiwa mtaona kama mtalala leo hapa, mumesahau ya 2000, vitu kama hizo tumeambiwa. Kwa hivyo tungependa serikali pia iangalie kwa upana na urefu, wajue ukweli iko wapi, naye tusianze kutishwa kwa sababu ya shamba zetu ama ploti zetu. Kila mtu Isiolo anamiliki property na uko na haki ya kumiliki property. Hakuna mtu ambaye ni second class, hakuna mtu ambaye ni muhimu kushinda mwingine. Sisi yote tunakuja chini ya bendera. Kwa hivyo sisi tunasema tusije tukatishwa kwa sababu ya property yetu. Property yetu ni yetu na hatutaki kukuja kutishwa kwa sababu ya hiyo nini.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu hii na wananchi ya Kenya ama Isiolo, hakuna wahasama iko katikati yao. Kuna watu ambaye wachache ndio wameleta shida, madhara ya kutokisa. Kwa hivyo sisi kama leo umefika hapa, tunawaambia habari hiyo, maneno ya uongo na maneno ya kweli ni tofauti sana. Shahidi ni macho, misikio anaweza kuleta uongo. Kwa hivyo sisi kama wananchi ya hapa Isiolo tumeona distance mahali ambapo na kaburi na mahali ambapo ni shamba ya mwenyewe iko na distance kubwa sana na tofauti ambayo ako mbalimbali. Kwa hivyo mimi nasema wananchi ya hapa hakuna ukabila. Kama iko ukabila, kwa nini Kambi Asharaf anaishi hawa peke yao? Na kabila yote naishi hapa. Borana naishi, Somali wote, General naishi, Wakristo wote naishi, Turkana naishi, Samburu naishi, Meru naishi, hakuna kabila aishi hapa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema hapa ni Kenya na iko kambi unaitwa kambi ya Asharaf na kila mtu anaishi. Mtu ambaye alikuwa anasema na hii umekatazwa kaburi ya kusika Waislamu, hiyo tumeona sisi kama shahidi wazee. Mimi ni Council of Elders ya Somali. Kwa hivyo watu wasichukue maneno ya uongo na wasipilike mbalimbali. Hakuna wahasama ya ujamii hapa. Watu wa Isiolo ni moja na hakuna ukabila, na hii kabila haitoshi watu. Ile kitu ambayo ilikuwa inatosha na maisha ya milele na amani. Kwa hivyo mimi nasema kila mtu yuko na ploti yake, ako na shamba yake, ako na mali yake. Kwa hivyo mahali ambao na kaburi na kila mtu ambayo katika Islamu, dini ya Islamu hauwezi kataswa kwa kaburi kwa Islamu yote general. Hata Wakristo wakikuja kuomba mahali ya kusika wanapiana. Kwa hivyo ardhi ya Mwenyezi Mungu hakuna mahali ya kaburi ambayo na watu wanakatazwa. Na serikali pia wasikie, wakuje hapa waone shahidi. Serikali mwenyewe wamekuja ile kutoka Meru na hiyo kutoka Isiolo. Kwa hivyo wahakikishwe ile mahali ambayo ilikuwa watu wanaleta masoso, kama iko kaburi ama iko shamba ya mwenyewe.
Mimi naitwa Safia Sharif katika kambi ya Asharaf, na tukubali haki yetu.
Achukue mtu na haki ya mtu sisi hatutaki. Milo ya Kiislamu ama Kikristo, kama mtu nakufa nafaa mtu akuje misikiti, kama ni Muislamu akuje Islamu menza yangu iko mtu nakufa anataka msaidizi, watu tusike pamoja, tusike kaburi, tubange hivyo. Sheria ya Islamu kwanza ni hiyo. Maiti kwanza barabara yake ya kutangaza ni misikiti. Ya Kristo barabara yake ya kutangaza ni kanisa. Mtu menza yetu jirani yetu kama anakuja misikiti, sisi tungesema tungekataa. Umeanza force shamba ya minyewe ya community. Shamba ya minyewe ya community, kama mtu unaona anachukua yundo yundo tena watu najenganga nyumba ati ya shimbangi kaburi. Gari nakuja ana mtangazaji yote ameona saa hii, wasee ameona mali saa hii ni shamba ya community, ndani yake kaburi ndio anafaa, barabara ya kaburi ndio hii. Barabara ya kaburi ni misikiti, barabara ya kaburi ya Islamu ni misikiti, ya Kikristo ni ya kanisa. Barabara ingine ya corruption ya kushimba mbele ya ndani ya shamba ya mtu hawezi kuwa na hata kwa Mungu sio halali. Na mtu kama sisi anatutafutia maneno mbaya na matendo mbaya ya kuharibu jina ya mtu. Hata jina ya mtu na matusi hawezi kuwa namba, kila mtu tabia yake dunia anajua. Ya mbili, mtu anatusumbua hivi. Serikali anajua Asharaf ya hapa. Hii shamba ni shamba ya community. Kama anataka usuri na ubinadamu ni kwa sheria. Kama mtu nakufa akuje misikiti aseme misikiti watu ya Waislamu mensa yangu iko shida fulani hivi, tusike mtu pamoja. Mtu ya misho ujuzi tunasika ni kabila yake. Ni Muislamu mensa yetu, tumesika mpaka hata pesa tumejenga, tumechanga, tumesika msuri. Sheria yetu sisi namna hii. Sheria yetu sio ya kando kando, na watu ya dini aseme kitu ya haki ambayo ajue macho yake, si eti kitu ya kusema mnafiki. Salamu alaikum warahmatullah.